What me prefer. Set it, pick up, set it, pick up. When me set it, you have it, pick up. So when me set it, you have it, pick up. Si mzima, who got the keys tumebima? Ukisikia kimjonkozo unajua nkuririma. Female Benzema, girl dem na go ina. Reproduction tunaifanyia backseat ya Caldina. Bad girl Didi, bad girl Kariri. Nipate ex Tuesday nikiwa Wombortiris. Rosa Nyoro, fika fiti. Siku zombo tote tunawashombor.
Man, me a look where you there. Your girlfriend know me better than them. Man, me a look where you there. Me cause problems everywhere me I got step.
When me drop it down low on the floor, yeah, that's what you prefer. Put your money where your mouth on there, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it, pick up. When me set it, you have it, pick up. So when me set it, you have it, pick up.
Tia nigee ni chape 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 nisetie ni shande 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 ah. Ngoja mapikin vaa kalale anguka nayo twende down niche down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na kam esa only fun mindo recording hizo videsa dema uru lakini ni peng makutesa Don Julio ananyonyanga bila chesa namba uno mini mzinga na ningam nikikama tupotezi idhaa ati namba uno mini mzinga na ningam nikikama tupotezi idhaa.
When me drop it down low on the floor, yeah, that's what you prefer. Put your money where your mouth on there, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it, pick up. When me set it, you have it, pick up. So when me set it, you have it, pick up. When me drop it down low on the floor, yeah, that's what you prefer. Put your money where your mouth on there, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it, pick up.
Yeah. Yeah. Ah. Alo. Ah. Piga smile cheki kamgapi statue na kulike mekuma kweni tatu digidha gidhinya siaga gwadu una bend pose alafu na raru piga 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 statue inua mkono alafu cheza na mguu piga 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 statue na kulike mekuma kama tatu.
Simama kete, piga walege, tingiza kichwa ni kazi imeshika gwedhe. Kispaki anguka nayo twende, hapa ni kudance kubanju kama daily. Sipige makofi utachoka, mikono itauma na utamiss nyingine. Sipige makofi utachoka, mikono itauma na utamiss nyingine. Uno uno, bailando, umlando. Uno uno, bailando, umlando.
Piga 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 statue inua mkono alafu cheza na mguu piga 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 statue na kulike mekuma kama tatu.
Sikiza mage mage. Ah. Ngoma nao ni kali, unafanya nini ukikaa? Wabaki wametusitwa kitu choma mavela. Jutini kesha toka seta baki wamehema na timimi ndio kadere saita baki mahepa. Na si ucheki dobaisha tu bamba unaweza rudia selector. Lestashika sana Juma bebe wamebeba. Moja mbili tatu cheki DJ tubeba. Pull up, pull up selector, pull up, pull up selector. Dobaisha tu bamba unaweza rudia selector. Lestashika sana Juma bebe wamebeba. Moja mbili tatu cheki DJ tubeba. Pull up, pull up selector, pull up, pull up selector.
Piga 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 statue inua mkono alafu cheza na mguu piga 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 statue na kulike mekuma kama tatu.
Asisi city girl, and I set it for you. Leo kona pretty girl, make breakfast for two. Nanbamba ukiwa juu, na unangandisha miguu. Na ukichokeshwa na stool, tamaliza tu kwa pool. You want another one, come take it from me. Mebeba motherland, so you dig it for me. So you dig it for me. So you dig it for me. So you dig, so you dig, so you dig it for me.
Piga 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 statue inua mkono alafu cheza na mguu piga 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 statue na kulike mekuma kama tatu.
Wagwan people, on the mic is none other than Churchill hapa hivi from 99 Sensations Radio, na leo tuko live kwenye Radio 254. Man, it's an amazing day. Ama vipi? Niko na awesome guest kwenye show na nakwambia this is about to go down. So on the left niko na none other than, wacha ajitambue.
Yo, wagwan, wagwan, wagwan. Mi naitwa Yano, ukinipenda unaweza niita mkurugenzi, the best boy in the hood, kijana machachari, kijana mtanashati, kijana anapendeza.
Yeah. Oh man. And on the right niko na none other than.
All right, it's your boy here, Dennis. Also, you can call me JD. I do most photography, but I'm also a qualified journalist.
Hey, awesome, awesome.
I also do a show, and also I do some news, Kiswahili news, that is, back in ECN Radio 99.9 FM.
Yeah. True.
And right now, this place is Radio 254, the only radio that brings you the best music and the best Kenyan content.
The best Kenyan content in East and Central Africa.
Exactly. Tegea tusikie what, ama usikie what we have planned for you guys in this radio, great radio.
Oh, man, yeah. Yeah.
Yep.
Man, leo jua ni moto kama venye show itakuwa moto. Shout out to everybody listening. And manze, if you've never heard of me, man, mi naitwa Churchill by the way. Niko na podcast ingine genje sana inaitwa 99 Sensations Podcast. Recently just opened an online radio inaitwa 99 Sensations FM. Na leo bana, topic za leo zingine ziko moto sana. Ziko moto sana.
Very true.
But before we get to that point, nataka tusikie ngoma moja yenye imekuwa ikitrend for a minute, but sasa ni kaa inapoteza moto, but anyway, wacha niwakumbushe ni gani.
Kabisa.
Ni wa Douglas, ni wa da, aha, aha, nojo mshasikia ati
Najoshaskia. Aha.
joshaskia
Wa Douglas.
aha, cheki cheki ati
Najoshaskia tukiingia ni kublast. Huko anga bado nachukliwa madam, so anguka nao itabaki meflow na vibe, eh. Anguka nao kako single for now, eh. Mdagi mdaglis mteja patikani hadi late night saa 6 ndo taniwai nikupin location na nikofana na hii, eh. Sukate call niko chomba ya G, mi najua utakuwa it is what it is. Acha ni kushow kwanza form ya Didon, nishashika mpoa na twende chini kwa chini akiwa hadi na mini. Sasa tunasikiza Shin City tuna feel free. Teka video na post pale NGC, jina ni Kantel Kurapsi ni talent G. Anguka nao, hey. Anguka nao cheki, hey. Anguka nao twende down low now. Stand up to your feet, mikono juu alafu click. Tuliza pesa alafu one lege, hey. Anguka nao one lege, hey. Anguka nao, anguka nao, eh, anguka nao, anguka nao,
Ati Ati anguka nayo kama uko na new catch, ah. Anguka nayo kona pati na magwash, ah. Anguka nayo round two kwa hii bash, ah. Anguka nayo ati, anguka nayo ati, anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo ati, ati anguka nayo, ati anguka nayo. Na katika msupa webanjuka, cheza chini ukikwendezo madhudha, anguka nayo baby girl ushaitika, mdagi mdagi matisho za wadaglis babe, ah, ama darling, tambu serikali, juni serikali, tamka asali, si mnajua ni nani, flow mshati, ki, don medunga hapo downi, chi, kutekiwa poa deli mi, ti, haha, sikia, beba, anguka nao, anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo. Ati anguka nayo msupa mefeel relaxed, ah. Anguka nayo kama uko na new catch, ah. Anguka nayo kama unapati na magwash, eh. Anguka nayo round two kwa hii bash ati
anguka nao, anguka nao, eh, anguka nao, anguka nao,
ati anguka nayo kama uko na new catch, ah. Anguka nayo kama unapati na magwash, ah. Anguka nayo round two kwa hii bash, ah. Anguka nayo ati
anguka nao, anguka nao, eh, anguka nao,
anguka nayo, anguka nayo.
anguka nao.
Yo, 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 that was Anguka Nayo by Wadaglis. Sijui kama ametoa hit ingine. But anyway, wacha kwanza tuingie kwa show ya leo. So topic ya leo ni moto, man.
Mm-hmm.
It's very interesting.
That's right.
It's very kwanza
Let's get into it.
Kabisa.
Let's get into it.
sana sana ni kwa boy child. Unaona?
Exactly.
So topic ya leo ni swali rahisi sana na nataka kwanza kuuliza raia wenye wanasikia. So apparently unaweza jipata pengine uko msick ama you're in a coma ama you're immobile.
That's true.
Yeah?
Mm-hmm.
Like wacha tuongee kizungu ya Lumumba kidogo.
You're immobile.
Your immobility has kicked in.
Yeah, sure.
Sasa swali ni, who is that one person? Who is that one soul, that one individual mwenye unaweza trust akumanijia afya zako ukiwa in a coma?
Mm. Right.
Kwa wenye hawajui, kwa wenye wanasikia kutoka 1960, coma tunamaanisha mtu amezima.
Yep.
Mtu amezima,
Mtu amezima
For some weeks, some months.
hajakufa,
hajakufa but mguu mmoja iko Sayuni, ingine iko
haezi move.
Yeah.
Yeah.
exactly. So unaweza taka kusikia response yenyu.
Mm-hmm.
Acha tuanze na nani? Acha tuanze na Iano, content creator mkali sana.
Right. Right.
Yo, yo, yo. Let me first say this. For anybody mwenye maybe anasikia about coma for the first time, it's not something that you get into deliberately. You cannot just wake up and decide, I want to be in a coma. Hey, yo, ways.
Right.
Not in this world. Coma is that situation when unajipatanga when you're very sick.
Yeah.
Maybe your body may shut down. You're still alive, but your body may shut down. Hauwezi move. Some even end up, msee amefunga tu macho miezi kaa 6 ama hata wengine hata 10 years. Imagine 10 years ukiona msee ako kwa bed, hakuli, haongei, hakunywi maji. Basically ni kaa ako attachment kwa jeneza.
Cheat.
Wa like unaongea hivyo nakumbuka best yangu alikunywa konyagi akazima. Sijui kama pia hiyo ni koma ama ni nini.
Wow.
Na mostly, from what I know, most people get into a coma maybe from an accident.
Yeah.
Ama maybe msee kama ako na stroke hivi, kitu kaa hiyo. So unapata msee anaweza kaa hata kwa hospital bed ama their bed at home 10 years.
True. Yeah. 10 years. Ni nini unaota?
Yani msee alilala dola ikiwa 90.
Manze.
Ana
Dola imeenda 150 karibu 200, inaanza kurudi chini akiwa tu bado amedoze.
huyu anaweza mkakaa dola iko. Asikie sijui tunatumia gold coins.
Unaona? Tebu chukua for example, msee mwenye alienda in a coma maybe 2007. Amke sahi. Bitcoin imekuja, imeenda imeshoot, Worldcoin imekuja, Kibaki amekuwa
Mm-hmm.
Wa.
president, Uhuru amekuwa president, Zakayo ndo huyo.
Yeah. Zakayo ndio huyo.
Gachagua. Gachagua ndiye ameingia na akaimpeachiwa.
Na bado umelala. Unalalisha nini?
Aliacha Gachagua akiwa chief. Eh? Aliacha akiwa chief bana.
Bas, aliacha Gachagua akiwa chief ama MP.
Anashangaa, who is this? Mungu si Adhumani.
Unajua unacheka ugonjwa.
Wow.
Anyway, so being in a coma, we first have to understand that it's a state of immobility na huwezi move.
Oh man. Yeah. Yeah, true.
True.
Na there is hakuna specified time of being in a coma.
Yeah.
Unaweza kuwa in a coma hata 3 days.
Yeah.
Unaweza kuwa in a coma 6 months, 1 year, 10,
That's true.
Yeah. But
Yeah.
hata 20.
sasa swali ni, ukiwa in that period, we personally as yeah, Yeah.
I'm coming there. I'm bringing it home. I'm bringing it. Hey, naileta nyumbani, home nini?
Unaileta nyumbani. Rudisha.
Now, when you wake, when you have to understand, ukiwa in a coma, brain yako imefreeze.
Yeah.
Like si ati kuna mtu anaku update daily, haya unajua tumechagua Ruto.
Yeah.
Mm-hmm.
So ukiamka bado your body and your mind iko kwa ile state yenye ilikuwa ikizama.
Yeah.
Unaona? Kama ulienda in a coma ukiwa form 2, uamke hata 10 years later,
Ndio kusema hujazeeka.
utazeeka, but your mind will still be thinking bado uko form 2.
Si hapo Mungu amekudanganya lakini. Unazeeka na hata hujaona maisha.
Because you see, for example, you're in a relationship with someone, you get into an accident, you enter in a coma.
Yeah. Yeah. Alafu ya mke.
2017, umeamka 2024, unataka kuniambia mtu bado maybe wenye wako in marriage hao watu tuongelelea, unaona?
True, yeah.
So ndo to understand the what you're talking about today, when you've woken up from a coma, si ndio?
Yeah. True.
Right.
Ama when you're in that state of a coma, ni nani unaweza taka kuhandle mambo yako, unaona?
Yeah, true.
Mm.
Because ukiwa CEO wa kampuni, you go into a coma, kampuni itasimama.
Itakufa. Wataiba yote.
That's true.
Watafanya kizakayo.
Itasimama in the sense that If you have someone mwenye you trusted na anajua your goals are aligning,
Yeah. Mm.
Mm-hmm.
True.
ni mse mwenye anaweza saidia kurun ama he will be the first person kuiangusha,
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That's true.
si ndio?
Yeah, true.
Mm-hmm.
So for me at this point in 2024 when you're impeaching Gachagua, if I'm asked
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. If you must.
Wow. Noma.
if I'm asked
Mm-hmm.
Yeah.
if I'm to enter into a state of a coma, the person I can trust at the moment is my mom.
Mm. Mm.
Oh. Where is your girlfriend?
Hii mchezo ya town utapata
Au mtasema ni yeye naita mom siku hizi.
By the way, kuna mama na kuna ma, so we don't understand.
kuna mama na kuna mam na kuna
No, see, I'm saying
Ni kuna
madhe
MUM,
madhi.
na
MUM.
Ama ni kwa madhi.
kuna mama mboga.
To anyone out there mwenye ako na mama, ako na girlfriend, ako na mpoa, shout out to you.
True, true. Mm.
Ulipata kitu sasa for us.
Sisi ugly niggas, man.
Oh man.
Okay, me I'm not ugly. I'm just not
Yeah.
handsome in their ways.
Yeah. You're not handsome, but you're not ugly. Ni special. It takes special eyes.
Churchill and three others.
Eh?
Feel tagged.
Okay. So for you, it's your mom.
I think for me, I can say at the moment, it's my mom I can trust.
Uh-huh. Mm.
If I have some money somewhere, some investment somewhere, maybe some company I've started somewhere at the moment, I'd be
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
trusting her that nikikufa, hey, shit.
Eh. Yeah.
Nikiwa in a coma, she's the one who knows. Na hizi vitu zinaweza run hivi.
Venye kunaenda. Zinaweza, yeah, true, true, true.
Yeah. At the moment naweza sema hivyo.
Okay. Na sasa we JD.
Once again, ni Jenny.
Mm-hmm.
Here is your guy JD.
Mm.
Now mine actually will first basically rely on.
Yeah.
Let me just start by saying what is coma.
Mm.
You know, people listening to us might be asking, how does this coma comes out, right?
Yeah, true, true, true. Mm. Mm.
So the wide range of causes za coma includes head injury.
Mm.
Unaweza pata coma ukipata head injury, ukipata stroke, cardiac arrest.
Mm-hmm. Mm. Uh-huh. Goja, goja, tunamaanisha stroke gani?
Hey, yeah.
Very, very important. Very, juu unajua pengine kuna mtu anatusikiza na yana
All right.
Churchill, toa akili yako huko, toa akili yako huko.
yako ako kwingine. Unaona?
Okay. Tunaongelea kuhusu stroke ya disease.
Yeah. Hey, hatari.
Pengine labda kama kuna strokes zingine unajua which hatujui.
Hey, hatari. Ni viboko tu.
Hizo zingine sijaisikia zikileta coma.
Viboko tu. Yeah, lakini si stroke ya mwalimu ati anakuwhip, no, that's just stroke.
Na hii jua yote. Eh. Mm, mm.
Unaweza pata pia kupitia cardiac arrest, you know.
Mm. Mm.
Ukipata ile unashtukia wa Karo amesema wewe endeleanga na kam.
Wow. Ehe.
Utasimama ama nisimame?
Utasimama mnisimame.
Utasimama chagua Kemboi ni nani?
Unaona?
Eh.
Wewe nakwambia wewe ishianga na kam. Niko nyuma.
Ishanga na kama. True, true, true.
True.
So unaweza pata coma through that ama drug overdose.
Mm.
By the way, wase unafanya drug overdose unaweza pata coma.
Yeah. Yeah. Mm, true, yeah.
It's the likelihood yako ya kupata coma is high.
Mm.
Na pia unaweza pata coma kupitia kidney and liver failure.
Yeah. Mm-hmm.
So ukishajua hivyo msikilizaji, ebu just ask yourself, have you been ever maybe to, have you gotten some of these complications?
Mm-hmm. Mm.
Maybe ni kupitia na drug dose, a lot of it.
Yeah, maybe mlipigana hedi na mtu.
Yeah, mambo, yeah, ama ulipigwa stroke, you know?
Mm. Wabebe.
Okay.
Uh-huh.
See the stroke, like, you know, the stroke, eh?
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
So anyways, that's said and done. I just want to say for me, ninge, God forbid, ningekuwa in that position right now, the only person I could trust is my brother, my bro, an elder brother.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm. Uko sure, na uko sure hataekelea vieta?
Not at all.
Eh. Juu unaweza pata tena umekuwa pilot.
Hey, lakini kuna vitu siwezi taka ajue.
Eh.
My history of Google history.
Yeah, yeah. Mm-hmm.
Yeah,
Mkataa kutumia incognito, mkataa
Kidogo, kidogo,
unajua.
kutumia incognito.
eh.
By the way, kama ningekuwa kwa hiyo, kama ningeamka kwanza niseme hebu leta hiyo simu, leta hiyo simu.
Surely. Eh. Mm.
I just go, yeah, ni clear history.
Unaamka una clear history kwanza.
Naweza amka very fast.
Naweza amka very fast. Ambia wewe, chill, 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 leta hiyo simu.
Udelete alafu urudi kulala. Eh.
Then suddenly boom.
Yeah, yeah, yeah. Okay, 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 okay.
But my brother, I would trust him for that because I've been with him for the longest time in my life.
Mm. True, true, true.
Now I know how he behaves. I know what I know.
Yeah.
Okay, my brother is this kind of a person mwenye anafikirianga vitu sana.
Mm. Mm.
He's a thinker.
Mm.
He's a person who looks beyond, you know?
Yeah, true, yeah.
So yeah, my data, my accounts, my everything, my brother could do that.
Mm-hmm. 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 You are okay, like now, so sasa swali ni, since wewe unamtrust hivyo, would he trust you the same way?
Account. Right? I don't think so.
Hapo ndo tunasema ni mixed priorities.
Yes, it's a two-way traffic.
Uh-huh.
You go this, I go this.
Mm.
So yeah, mi naweza mtrust, but yeah, haezi.
Yeah. Yeah, true, true.
You know? No?
Eh.
Like naweza mtrust, but mimi, kuna vile pia namwangalianga naona this guy, kuna
Unajuaje ya kutrust? Unajuaje ya kutrust?
Mm.
vitu by the way huficha sana.
Mm.
Huwa anaficha sana vitu zake za life
Ama uh-huh. Uh-huh.
Aha.
na you never know. Maybe until, sorry?
Ama you are the problem.
No.
Unajua pengine you are the problem.
No, not really.
Labda shida ni wewe.
Shida ni wewe. Uh-huh.
So maybe anaweza ni trust at a point, but I don't see him giving me all the access.
Mm. Mm. Yeah, true.
But mind you, there was a time tulikuanga back in Meru Town, and he went to a bank.
Mm. Hmm. Yeah, true.
Suddenly he just calls me and asks me my ID.
Yeah.
I'm telling him like, whoa, why my ID?
Mm. Mm.
And I want to put you next of kin. And I'm like, yo, okay.
Wanataka kunimaliza. Uh-huh.
Giving me the next of kin, like it's me.
Yeah, true, true. That's intense. That's intense.
Wow. So that's the day I knew that my brother, some things he can trust me with them, but there are things that he can't, right?
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh. But ni pesa ya maana. Alikuwa anakaa kwa next of
Ni pesa, okay.
Next of kin kwa
kin kwa pesa ya maana. Unajua unaweza wekwa kwa dhao.
Maybe 15 bob hivi.
KCB account ya student.
Na sasa yako CRB.
Usiandike mtu next of kin kwa account balance chini ya 6 figures.
Hatari, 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 hatari.
Maze. Hey, but my brother is in it.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Well, for me, I think nikiwajipata in that situation where like I'm in a coma ama niko immobile, ama siwezi move, pengine niko kwa wheelchair or what.
Mm-hmm. Right. Mm-hmm.
I think the one person mwenye naweza trust na all my assets is I think my big sister, because like amekuwa more than a mentor, by the way, for the longest time.
Oh. Right.
Yani like au ni push sana kukua better, because mi namuonanga akiwa better, unaona, like naonanga akijipush, so hata mi na feel whatever hiyo need ya kupush.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
But unajua as guys we like, okay, like we always have that pressure ya having somebody to look up to, because it's really hard being a man in the society, man.
Mm-hmm.
It's
That's
Very hard,
yeah,
true.
very hard, very hard.
Very hard.
true.
Mm.
Like it's very hard, it's very pressurizing. Najua hiyo story, kuna song hapa yenye inaongelelea kuhusu pressure, lakini sijui kani ile pressure tunajua ama ni pressure ingine.
Okay. Unajua kuna pressure ya wazazi, kuna pressure ya life.
Kuna pressure ya wazazi.
But let's listen in.
Yeah, so the next song is Extra Pressure by Bensoul.
Mm. Kabisa.
Extra pressure, baby, when you whine and pause. You're killing the boy, of course. You're killing the boy, of course. You're killing the boy. Extra pressure, baby, when you whine and pause. You're killing the boy, of course. You're killing the boy, of course. You're killing the boy. I had to put my life on pause and follow you where you're going. And if I make you my business, I suffer no loss. 'Cause I'm in love and it's showing. No force can separate. Baby, no law, keep me away. I take you on tour. Pretty baby, I give you something to live for. My girl. Extra pressure, baby, when you whine and pause. You're killing the boy, of course. You're killing the boy, of course. You're killing the boy. Extra pressure, baby, when you whine and pause. You're killing the boy, of course. You're killing the boy, of course. You're killing the boy.
Slow down, baby, before you get my babies. You gon' make the man them go crazy. Akiacha kucheka na mimi, neza mpaka ukose kuamini. You say you wanna bam bam with me. You say you wanna chop my money. You say you wanna call me daddy. Oh, I can be a sugar daddy, mama. I can put you on top. Put you on top. I put you in a song. Yeah. Baby, choke and choke, don't stop. 'Cause you're the sauce on top, baby.
Extra pressure, baby, when you whine and pause. You're killing the boy, of course. You're killing the boy, of
Don't understand this feeling, but I'm loving the feeling. Will you pause it? This love is personal, that's why I love you personally. This love you give me so magical, that's why I love you so badly. My heart speed on me toto, can you drive me just like a motor? My heart speed on me toto, hop in my motor. My heart speed on me toto, can you drive me just like a motor? My heart speed on me toto, hop in my motor. Can we dance to baby, just dance. Hold me and dance. Girl, I'm wanting to be with you. You.
Love me now, baby, don't love me later. Trust me, my love is here forever. I'ma hold you closer, we gon' win together. You made my life complete. What the things that you do to me. Oh, baby, you my remedy. Yeah, you my fantasy. Come and dance with me. And I'm never breaking your heart. Baby girl, I'm licking your body. Come over and do it for daddy. I'm licking your body. Baby girl, I'm licking your body.
Baby girl, I'm liking your body. Come over and shake it for daddy. I'm liking your body.
Baby girl, I'm liking your body.
My heart speed on me toto, can you drive me just like a motor? My heart speed on me toto, hop in my motor. My heart speed on me toto, can you drive me just like a motor? My heart speed on me toto, hop in my motor. Can we dance to baby, just dance. Hold me and dance. Girl, I'm wanting to be with you. You. Your body fit in the aje. That's why I love you, baby. My princess, why you do me, do me, do me, do me like tornado? The way you carry me go, like El Nino. Girl, everybody knows, so you deserve to know that I love you so. You plus me is equals to one. You're my number one.
My heart speed on me dada. Girl, you drive me just like a motor. My heart speed on me dada. Up in my motor.
Yo, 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 that was Willy Paul with ku, ku, ku. Mimi hata sijui anasemanga nini, but anyway. Anyway, ku, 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 that one. So anyway, kwa wale wana tune in sahi, man, shukran sana for tuning in to Radio 254.
Right.
I'm your host Churchill hapa hivi from 99 Sensations Podcast. Tuko na nani?
Kwa majina ni Yano.
And I'm Dennis.
Na topic ya leo ni swali rahisi sana. If you were in a coma, who would you trust to run your affairs? Na tumepata majibu zingine interesting. Mwingine amesema mom, mwingine amesema brother, mwingine amesema sister.
Right.
Kwani mapenzi imetufanya nini? Hatusemi watu wetu.
By the way, hatujasema watu wetu.
Eh? Ama they are not one call away.
Do you have time? Do you have time? Do you have time?
Eh.
We can start discussing.
We can start discussing what's wrong in this city.
Kitu iko mimi nitasema.
Kugongewa is constant.
Okay, kugongewa, the K is constant in kugongewa, but uzuri wa mwezi nigongea kitu sina.
Wise words. Mzee anaona mbali kushinda kijana juu ya mti.
Lakini sasa shida ni unagongea huyo future. Anyways, love is crazy. Mi hata mapenzi hata tu niliacha tu watu, lakini hii mwaka nimekula pressure.
Extra pressure.
Hii mwaka watu single tumekula pressure. Sijui nani amepeleka nani helicopter ride. Sijui nani ameandikwa kwa sahani "Will you be my girlfriend" na bado akagongewa.
Mara sijui nini. Bado akagongewa, baiwa gari.
Sijui nani amepelekwa wapi. Hii mwaka kwani ni nini hiyo mliambiwa wenye hatujui?
Wanapeleka syllabus like mbio, like
Mbio.
Mbio sana.
manze, we are not even trying to get what's up.
Hata sijafungua cover, mtu ako huko mwisho
Wakati
Mi hata
anaenda.
huko mwisho.
sijatoka koma,
Yeah, true.
Hey.
mshapeleka.
Wewe unajua date ya kwanza ni Muturabis. Mwingine amepelekwa Diani. It's like, yo, kwani ni
Can you imagine?
Mimi nataka tu kama kwanza kama leo sasa ni saa 6:30.
nini? Yeah.
Kama ulitumia ka good morning love, ni forwardie moja. Niko pabaya, niko pabaya.
Copy paste.
Copy paste, copy paste.
Yeah. Jenyewe I'm sure, like I'm sure kuna mademu wamepata more than one.
Ndasi. Bro,
Hata saba.
saba?
Saba. Kwani uko na moyo saba kama paka?
Kuna mtu ako
Kuna hii relationship unaweka kwa hii moyo.
kwa relationship 10 na zote ni main character.
10. What?
That's
That's crazy.
Hiyo mtu si analalisha mamita in months.
Sasa shida ni uko na hadi wa baba na simu bado ina hang. Anyway.
Simu ina overheat, karibu wekelee mayai juu.
Simu ina hang bado, unatumia pasi bado.
Uko na iPhone, uko na iPhone lakini watu hiyo iPhone ya mkopo.
Uko na iPhone. Ni ya mkopo.
Yeah.
Watu wa mkopo wakikasirika wanazima kamera moja.
It's I without the phone.
Bana.
Eh?
Bana, love is crazy, but I still believe in love. We should all believe in love bado. Juu sasa kwani wewe ni ulizaliwa ukiwa mti? Hapana, mtu wako wako.
By the way, kuzaliwa ukiwa mti, but ulizaliwa na mti.
Ebu tell us your nini, but like ni aje unakuwa na relationship 10 zote?
Unajua
Ni aje mna trend hii
Okay.
mi na feeling it's more transactional than inakuwa
city? Okay. Hii city.
In this sense,
transactional, yeah. Yeah.
ile kuisema on a light note, wewe uko on mbaya. Uko na, yani uko na wao wase wote na wote wanakupenda, uko on mbaya.
Walai, walai. Yeah. Umeweza mbaya.
But when you get down deep into it,
Hakuna kitu ya maana uko nayo.
naweza sema ile jina fulani.
Yeah. Gani hiyo? It's for the streets.
Wacha niseme. You are for the streets. We are glorifying hoism.
Wewe, eh? Wewe,
Hey.
Cause unaona venye kizungu inaweka jina mzuri, hebu jaribu kusema na Kiswahili.
yeah, true. Paka it's a study. Paka it's a study.
Hey, wallahi.
Hoism.
Unafeel ni kama ni kitu tamu, ni kitu poa Kiswahili.
Yeah. Holistically speaking. Eh? Hata ningesema, wa, it's
Utanimaliza wallahi.
Now you see, lakini sasa na Kiswahili ni kitu kingine tofauti.
intense, yeah, true.
It's very transactional. Leo, juu hakuna venye unapenda.
Yeah.
Hawezi, hata mama yako mwenyewe hawezi kupenda same na brother yako. Hiyo ni kitu iko.
That's true.
Yeah, kuna kuwa na levels.
First born hawezi pendwa the same na last born, haiwezi.
Na wa mwisho, true.
Unaona?
Yeah.
So hizi relationship zako 10 ni transactional. Kuna ule wa rent. Lakini sasa shida ni relationship 10 favors men.
How?
Okay.
I think it favors ladies.
Get me. Okay. Kuna we mbele hiyo men, so we men.
Oh, we Kamba Katari.
Hey, yo.
Kamba Katari kushinda Real.
Okay.
Eh?
Hey.
In terms of finance, it favors ladies.
Yeah.
True? But in terms of morality and body whatevers, it favors men.
Yeah, because hakuna commit.
Like, hakuna kucommit.
Hakuna commit.
Lakini for madem, there's no flex in mdem akiniambia amekuwa na machali 10 ama au kwa relationship hata more than 3.
Yeah. True, yeah. Yeah.
Right.
Lakini kwa mwanaume inaonekana ni kani flex.
We ni champe.
Yeah.
Bro,
Una
We ni champe.
we ako kudenja kando.
flex bana. Uh-huh. Yeah.
Unaona?
Uh-huh.
True.
But I feel, venye tu umesema relationship hata yako moja, it may be transactional to some point.
Yeah, true. Actually, unajua mi husema the moment ume find out why you are with that person, then hapo ndio mapenzi inaishianga.
Right.
Haifai kuwa defined. Like haufai kukaa chini kusema niko na Ann juu Ann unipikia vizuri.
Wow.
Sijui niko na nani juu unifanyia.
Uh-huh.
By the way, anakuanga poa kuongea naye 'cause sasa swali ni akiwa bubu
Utafanya nini?
mapenzi itaisha ama ni nini?
Utaongea na
Unaona? Ama like you find some scenarios unapata you're in a setup pali dem ana expect more than we pali uko kwa hiyo relationship. Dem anakupatia like 90% affection, we pengine uko 30% because of the series of hurtful periods umekuwa nazo na other shories.
Right.
Unaona? Because me feel as men like hatunanga culture ya kuheal.
Hakunanga.
Inakuanga like si ameishia, on to the next.
Mm-hmm.
Si rahisi.
Na nakumbuka
Wacha, wacha.
But I like how men move on actually.
Wacha.
yeah.
Men, we are like diverse in moving on. Unakuta uko na manzi leo and then all of a sudden you have another one.
May think actually I think it's healthy in this way.
I don't know, it happens to me ama
Unajua kwa nini? As a guy mi huona sisikie
what's a bana?
yano. Me as a guy
Bro, I've been
may I think ukikaa more than 8 months past a relationship imeisha,
Oa.
Do a wedding.
Ukikaa after 8 months ukiwa seme sasa leo,
Anasema relationship imeisha.
Oh.
Ukiachwa.
seme leo uachwe na demu yako ama muachane ama muache ama kushike ukicheat na whoever.
Right.
Ukae more than 8 to 10 months ukiwa single, utaishi kuona si must.
And hapo ndo niko sasa, ni kama imenifikia.
Utaishi kuona sasa hata mbona alikuwa anajisumbua.
Juu mi nasikia mkisema wanaume wana move on haraka, nashindwa ni nani au my last, na tusiingie deep into topic, ndako emotional. My last relationship iliend in January. Sasa tuko October.
Tuko October. Yeah.
Na naona tu si must.
Exactly. So unaona, because umezoea kukaa
Yo.
But I think what you said, there's something you said, hiyo story umepeana example ya unapenda Ann, maybe juu ya venye huongea kiamka bubble kesho.
solo and yeah. Yes, exactly, yeah.
Kama uko kwa relationship, na watu tunaachangwa ndio tunakuanga maadvisors wewe.
Yep.
Kama uko kwa relationship
Sad nigga hours ndio hawa.
inaitingi saa 7 usiku,
True.
just think, do you love this person for who they are ama for something they can do? In this sense, maybe time yenye ulikuwa chini, maybe umeshindwa kulipa rent yako ya 20K, udem ama uboy alicome through.
Yeah, true, yeah. Yeah.
Do you love them for that? Maybe uni mse mwenye anakupelekanga out every Sunday, uko sure tu after church, na hata wengine waendangi kanisa, after church uko out.
Yeah.
Ile Sunday yenye atakosa, will you still love them the same?
Yeah. True.
Will you still want to be with them?
Yeah, that's yeah.
Hata akikwambia, ni aje babes, naona nikigo safari maybe hivi mwezi, si link up nini.
Yeah, true. Yeah, that's the million dollar question, by the way.
Do you love them for what
They
Yeah.
they are doing for you
provide.
Or for who they are.
ama for who this person is?
In fact, that's another topic, a broad topic to discuss on.
But unaona it's like it's a very thin line when it comes to masculinity and that topic, kwa sababu unajua si watu tunafikiria logically.
Yeah.
Unaona, the moment umedecide ni Ann na si Recho, ni
Yeah, true.
Right.
kwa sababu Ann ako na specific thing yenye nakubamba yenye Recho hana.
True.
Unaona, pengine anaendesha motorbike vizuri, unaelewa?
Mm-hmm. Yeah, right. Mm-hmm.
Anaweka gear 5 pale, Recho alikuwa anaweka gear 3.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaelewa? So some things mi feel ziko na very thin line, but at the end of the day mi husema ni dem anaingia kwa maisha yako, see the other way round.
Uh-huh. Mm-hmm.
That's why I shun our maboy wenye like wao move in kwa keja ya dem. Mi afadhali tuende tu rent single room mahali wala.
Bro, mi heri nikainje na chokora.
Mi wala
Heri nikainje na chokora.
Why do you perceive them to be doing the wrong thing?
It's wrong kwa sababu unajua number one unaingia kwa territory yenye hata hukutengeneza.
And what if dem
Listen, listen.
Unaona?
amekuinvite?
You know,
What if dem amekwambia kuja?
The fact that amekuinvite inafaa kukuonyesha one thing, she's willing to create something with you. Unaona, amekupatia tu just a landing spot where you can create that thing, but haimaanishi that uingie all in cause masculinity yako sasa inashuka. Mwambie tuende tutafute bedsitter mahali tukomboe sasa sisi wote wawili
Mm-hmm.
in the biblical
pamoja, na receipt ziandikwe jina yako.
I wanted also to come in the biblical concept.
in the biblical concept, it says a woman, hapana.
I wanted to come there.
Nasema there's that verse. Inasemanga nini?
He who finds a wife.
Wacha hata hiyo.
Finds a good thing.
Hakunanga wife Nairobi.
Ukiangalia in the beginning, sini wanasemanga it's the rib that was taken from man, not from woman.
Yeah, true. It's true, yeah.
Unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I kind of feel that dem kuniambia to move in kwako, it's kind of a red flag.
True, very, very, very.
Okay, you may be in this
I don't support that. I don't support that.
Wewe ushaipatana na mtu mwenye analipa hiyo rent yenyu?
sense, ngoja kiasi.
Mimi nishaipatana na mtu analipa rent yenyu.
It's this.
Now let's say we are okay.
Na niligeuka bro yake.
Let me give you a scenario.
Okay, yeah, it happens. It happens. Tunakutana na now the sasa mwenyewe mwenye dem.
Mwenyewe. Mwenye dem.
Let me give you
Mwenye dem na keja.
It happens. But then once this dem anaambia we kuja, we kuja tukae. She has a reason though. She has her own reasons, right?
But skatai. The reason is valid. The reason is genuine. The reason is pure. But you have to safeguard your masculinity. Because niambie, risiti zimeandikwa jina za ya nani nalipa rent ya huyo dem. How on earth would you say nitakuja ni cause vurugu kwa hiyo nyumba? Huyo dem atakuwa na all the right ya kuniambia unateta na hata ulipangi rent huku.
and you know women can be very dramatic ikifika hapo na petty.
Very petty. Mimi there's somebody.
But okay, let's also look at this scenario.
Mm.
We've had, for example, Nachukia hii couple lakini sawa.
Mm-hmm.
The Bahatis.
Mm.
Don't say that in mic.
Siwapendi sasa nitaficha.
Bro.
Kama hawapendi hawapendi.
Bro, mi sipendi omena, sipendi omena, sitaikuja kuiglorify.
Wow. Okay, so mena, but not Bahati on the mic.
Mtoto wa mama.
Siwapendi. Okay, but they are very good couple.
All right, go on, go on.
But there's a time they were saying the guy lost his job and moved in with the nini.
Mm. Mm. Yeah, like with the shorty, yeah.
There's also that part, yeah, maybe, but it's not in most cases.
Mm. Mm. Mm.
Udem is genuine. Udem ni anaenda mboka nini,
Mm. That's risk.
analipa rent na whatever nini.
Eh.
But kwa hiyo part ya wanaume nao, si nowadays we are very masculine. Unaona?
Eh.
Kuna boys atasema
Uh-huh.
badala ni move in kwako, we kaa kwako, mi nikae kwangu.
Mm. Mm.
Heri nikuje nitembee.
Yeah.
Lakini pia hapo kwa kutembea ni riski. Ukitembea kwa dem, beba kifuli yako.
Beba kifuli yako.
You know, for me, I think moving to either of the side ain't wrong because tell me why should I host you?
Why? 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 Why?
Like when dem nikuje nikuhost, but why should I not be hosted by you as at the maybe imefika at a point siwezi jitafutia, siwezi jisustain.
Mm. Mm. Mm-hmm. Uh-huh. Mm. Which is sustain. But don't you have male friends?
But no. Yes, I have friends, but you know the trust, the trust now that we are building, the trust that we built maybe tukiwa tunaishi, ukiwa unaishi kwangu, is the same trust I'm reciprocating it to you, right?
Exactly. Move into the lala kwa couch. Eh. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm. Hi, JD, niko na swali. Is it better hiyo shida ikupate, si ndio?
Uh-huh.
Pesa imeisha.
Uh-huh.
You're going through something. Na uko na shauri anakuambia, by the way, they are very good at this. Kuja, kuja. Wanashinda wakisema kuja,
They are actually,
Come to tukae
unaona come.
they are.
hata wiki mbili.
Ni kweli, they're very quick to say that because it's genuine. But is it better wewe kumove in at the first call amesema come?
Mm.
Si umeenda, si unamtrust, si mmebuild something, you go. Or is it better ni go fix your like manenos. Mwambie, you know what, nilihamanga, nakaa wapi? Nakaa kwa 1B mahali, kuja. Which one will portray a stronger sense of masculinity to that lady? Because at the end of the day, women follow. That's the baseline rule.
Mm-hmm.
They follow.
True, true.
Unaona? If you show her that, by the way, nikikosa do, I am your landing spot. Unaona? Okay, like ukionyesha dem, by the way, mimi as a guy nikikosa do, you're my first contact.
Okay. Right. Mm-hmm.
At your my skata, it's fine. It's fine to trust and whatever. But wacha ikue when push comes to shove.
Well, at times unakutanga pia wewe kama boy, there is this kind of the connection you want, okay?
Mm. Mm.
The close connection with this lady or this girl, and the connection you want it to be built through closeness, like mkuwe karibu na mwingine.
Mm. Yeah, true, yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Unlike kuna huyu, maybe there's this couple ama there's this boy and girl, they don't meet regularly and they feel like this thing ain't working.
Mm. Mm, true. Mm-hmm.
Why?
Mm. Yeah.
Because maybe of the distance, right?
Mm.
So at a point I do feel like moving to either side ain't wrong, because if at all, like for me, I come in a perspective that nataka to build relationship, not like nikuje juu nimeteseka.
Mm. But it's not forever. Mm. Mm. Mm.
Nakuja in a perspective of I want you and I want to stay in your place, right?
In my house? With eating my food?
Yes, in your house. No.
Eh.
Like I am working, you are working, everyone is doing his own business. Let me not say that word.
Basi kama ni hivo, the moment you enter that house, 60% of that rent is yours automatically.
Mm.
Let it be so.
Okay.
Eh.
You win, but at the
Exactly.
We can always agree to disagree.
point.
Yeah, we can always agree to disagree.
But this is my take.
Mm.
The reason why many of us as men, especially kama mimi boys mwenye ndo najijenga nini, it may be very hard for me to move into a lady's place because most of the, ndasemaje, most of the situations I've heard of or
Mm. True. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Mm-hmm.
know of
Mm-hmm.
Mm-hmm.
ni zile za this lady may or may not be the one paying the rent for herself.
Mm. Yeah.
True.
Mm.
Maybe the dad. Do you know ladies hata wana move out kwao na bado mzazi anamlipia rent
Yeah.
Ni kweli.
Yeah, exactly. Yeah.
most of the time.
Mm.
Yeah.
It may be analipiwa na mzazi, maybe anajilipia, but maybe There's another person venye tumesema she may be in two relationships, three relationships.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Unapata jamaa tu ana pull up, anakama anaknock, "Hey, we nani?"
True.
Mi naitwa fulani fulani.
Hey,
Unadu nini hapa? Ati na stay hapa na Masi.
mimi niligeuzwa kazi.
Ati bro, nimekuwa nikilipa rent hapa for 6 months. So you've been staying.
Oh my God.
So basically ni kama mwanaume anakufeed 'cause analipa pale na stay.
Exactly, yeah.
It is easier for me as who I am, Yano, I'd rather go to a friend, a guy friend.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Nimesema guy.
Mm-hmm.
Yo. Okay.
Kidogo kidogo hiyo iko
It is easier
Food for thought.
eh.
food for that. It is easier for me to move in with a guy friend mwenye si wote maybe pia tena usiende kwa mwanaume amesha make it, ako kwa nyumba iko fiti, like everything anajitake care of.
Yeah. Mm. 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 True.
Huyo pia kwake kiplani utakaa kama pest.
Mm. Yep.
Unaweza kaa kama pest, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na pia maybe anaweza kuwa tu ako na genuine intentions.
But how long should you stay?
Yeah.
To kwa boy.
Now
Yeah.
Aye.
Because that's also a red flag as well.
If he's your homie, he understands the pressure.
there is no time limit,
No, bro.
Unaona?
No, bro.
but the shortest time possible,
Kama maboy wa ukaa 4 years campus in one crib, 4 years, tangu first year hadi fourth year.
Well, that's matters to do with maybe tuseme
Mm.
that's a confined time, like you have to be
Mm-hmm.
no, they want to stay close to the school premises.
Mm. Mm-hmm.
You have no otherwise than just to stay in the hostel, to share rooms, right?
Mm. Yeah.
But this now outside world, you come with the mentality of, I'm going to stay with this bro.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
This is a mentality thing actually.
me I think that's why nasema if you're going to stay with that friend of yours, make sure somehow simse wewe uko 50% at life progress, yeye ako 90, so utakuwa kape na utafanywa houseboy, utafua hadi nguo zake na ni mwanaume mwenzako.
Ah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
But if you find someone that mwenyewe nyinyi wote mmetoka campus maybe, ama nyinyi wote ndo mmeanza hii job pahali, si ndio?
Utakuwa kuendea mboga. Mm. Mm.
None of you is that well off, unaona?
True.
So ni una come tuna stay, ikifika maybe 1 year, 2 years, you feel the money you have is enough to get you a room elsewhere.
Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm. Hata ya mabati.
Hata ya bro, ni better ukae kwa nyumba ya mabati ya thao 2 na ni yako unajilipia rent.
Ama ukikula mkate yako nusu na mayai boilo, but uko na amani.
Wow. Wow. But kuna lakini kuna life ingine huwezi kaa.
Unaona? Uko na amani. Eh?
Manze kidogo kidogo mabati usiku nasikia inagwaruza, unashindwa na inagwaruza mabati.
Ah. Demu wako agongwe, mlango yako igongwe, kila kitu
You don't sleep.
Shida ya mabati ni teams zikiwa game usiku hauwezi kaa na amani.
inagongwa.
Ama jua ikiwaka sana unasikia vile mabati ina expand.
Unasikia ni kaa kunanyesha. Ina expand.
Yeah, unajikuta umeingia kwa jirani.
I'm like, alafu ushaingia kwa nyumba ya mabati jua ikiwa imewaka.
Wallahi, hao watu hata wanavaanga vest pekee.
Bro, it's an oven.
True, true.
Literally it's an oven.
Mm.
You can put a bread there na inajibake.
Yeah. Mm. Na sana sana like hapo ndo utaona
Inafaa nipeleke ex wangu huko hivi.
Yo.
Hatari sana. Sasa hiyo story, hebu fikirieni hiyo story kabisa. Kabla hivyo, wacha tusikie song moja genje sana by Matata inaitwa Inakubalika.
I'm trying to show you up.
Yeah. Yeah. Matata, matata. Niache nyashi pite boss, kwani mi ni nugu. Sikosi nguvu baby girl, mi ukula njugu. Bad to the bone, lazima nikunywe supu. Shake that thing hadi upigwe marufuku. Kaende kaende, kifo cha mende. Unaninyonya kama maembe na tembe. Game bubu, vitu zetu usiseme. Wacha wabaki wakidhani kuna venye. Peleka juu, peleka chini, usiogope kuu. Rarua mini, ikishika sana, toa ulimi, zako zikipanda, cheza na mimi yeah.
Maordinari tuko area, cheki vile dobe imetubeba, tingisha kichwa toa ngeba, ule dema kohana amebeba, zitoke mkono na mabega, tetemeka kauna malaria, shingo kando kameng'edhia, jikoni kauna bakteria, alafu pose. Inakubalika, inakubalika, inakubalika. Inakubalika, inakubalika, inakubalika.
Rating ni 5 star, ndani ya 5 star hotel kwetu ni Gaza. Naroga ka vibes katel niko na answer. Uko na swali naeza tell bombastic side eye, bombastic side eye.
Navuka boda napiga maethiopia kani 420 tupate tukichoma, pigia pedi akuje na keroma, hizi mamoshi zinatibu mpaka homa, mademu wanapaka hina na ma foundation, wanasema right now to my location, wanajua sindo huanga na formation, M-Pesa confirmation leo celebration.
Tuko area, cheki vile dobe imetubeba, tingisha kichwa toa ngeba, ulete makohanda zamebeba, zitoke mkono na mabega, tetemeka kauna malaria, shingo kando kameng'edhia, jikoni nikaona bakteria, alafu pause. Inakubalika, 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 inakubalika.
Uko divine baby, sambono kwenye chrome. Kona body fine, assalam alaikum salam. Kasi ya brown, kwangu kitu haram. Miukiuka ghost, nikishatumaga hizo salam. Niko na time endo za kuwest kama huu, nikisha get bored, your bum bum. It's like a ticking bomb when you tipping toes, yeah, I want some more of your bum bum. Napiga proper toka morning mpaka jion, from the window to the wall, bedroom mpaka jikon. Vile nageuka geuka utadhani ya chameleon. Kisima shageuka dria mpaka lahoni.
Cheki vile dobe imetubeba, tingisha kichwa toa ngeba, ulete makohanda zamebeba, zitoke mkono na mabega, tetemeka kauna malaria, shingo kando kameng'edhia, jikoni nikaona bakteria, alafu pause. Inakubalika, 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 inakubalika. Alo.
Wanjiru Waithera, ukiuliza nataka unakata, unataka mi nataka niko madi design ya manyata. Leo form konyagi keg na kataska, usiulize nini, mi ndio master. Meka 12 tunachanganisha madawa mafala na rizarada na wagawa. Niko maje kuliko magician, chiki mresh mresha melalisha, na kinitex lazima tanitisha, na kitisha lazima tafikisha. After two karege na madem pale siboka katenda mashio mabe ve na mandege za mabe ve system na jide.
Nadai ni kudigi usikie fiti, nadai kukupin maze usikie dhizi, nadai ni kuchiu ni kubloka big G, nadai tu relax tukidishi minji, nadai ni kudigi usikie fiti, nadai kukupin maze usikie dhizi, nadai ni kuchiu ni kubloka big G, nadai tu relax tukidishi minji. Takudigitu vifiti kwa kiti, takudigitu vifiti kwa kiti, takudigitu vi, takudigitu vi, takudigitu vifiti kwa kiti. Maze huyu dem tamsesa, tamkill na mavai mtamteka. Mr. Tijo mindo body bender, this way that way vile unapenda. Chacha kikudigi utabaki tukilema, kushi akudigi akuache ukihema. Mficha uchi hazai, weka mini kupe asali. Mr. T siku hizi umeanza kuwa lonely, si wachochi, nimeanza kujinoki na juu ya COVID. Siko ubaya ni venye sina doshi au iti sunajua na kumind. Come home maze ni kusanitize na juu ya quarantine nimepata appetite. Manzi anachonga jaba kama ye ni rasta. Nadai ni kudigi usikie fiti, nadai kukupin maze usikie dhizi, nadai ni kuchiu ni kubloka big G, nadai tu relax tukidishi minji, nadai ni kudigi usikie fiti, nadai kukupin maze usikie dhizi, nadai ni kuchiu ni kubloka big G, nadai tu relax tukidishi minji. Ban ban super aliban super akikupa basi cheza na gidhaa. Mimi siko sawa nimejawa na kicha, nimekuja kama nyota sasa nimeng'aa. Shikisha morio akikupa basi buda pitisha. Mishandle, dismantle, lights, camera, action. Takudigitu vifiti kwa kiti, takudigitu vifiti kwa kiti, takudigitu vi,
Kwa kiti ndakudigitu
Player on the side na siwezi compromise. Nilidate slay queen but sahi ana nice. She's the apple of my eye, nimemdedi kidesign na siwezi ideny your stuff in a nice. Basi count tukimbane, tupendane, basi count tufinyane, tumizane. Nitakuwa basi gentle, sentimental, bila pressure ama tension, tusemezane. Napenda vile ako sweet and nice, honey and spice, that bitch in the night. Hatuwezi kosa form, we can't tujinice. Pate pate after pate tuna bleki midnight. EC mbeba chuma doshi, siwezi date ananuka kuma moshi. Nipe 69 plus 9 niko honi, nilipewa head nikivideo konjoki.
Sema ooh, yeah.
One time.
We waka waka. Cheza doba zetu nice, juu zetu zime nice.
Mwana.
Sema ooh, yeah. Kwa majina ni Yani. Cheza doba zetu nice, juu zetu zime nice.
La la la, ako kapeng nika area na kakitaka mwichapa na kula kiapo ndai hapa aje. Sit down pon it nikirusha mamistare viungo wene nguwa mwili hatare wine and coach nishikishe male twende maeneo chuma ilale ndani.
Yani bad boy kijana wa ingo, napenda njugu na mukombero, Kingo Marcel napenda mastingo, kifo cha mende ama wagido. Ooh, yeah. Kufa dereva makanga, leo ni kifo cha mende. Sema ooh, yeah. Leo tunavunja kitanda, udonjo kudunda na yeye.
Nayo, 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 anguka nayo, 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 dunda nayo, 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 mimi nayo, nayo, nayo. Waya ya ya ya, maji imepatana na waya ya stima, hata ya sina naipiga kijonsina. When I'm done you can't see me. Ah, vuta kaya, harufu mbaya ni ya manjege na mandukulu mbaya. Unaishi wapi ya haya?
Ay.
Natoka wapi Ulaya?
Nyashi yake soft kama matires, na ipapase na nitoa stress, kama mzinga nitaka bless, na majirani wata witness. Yani bad boy kijana wa ingo, napenda njugu na mukombero, Kingo Marcel napenda mastingo, kifo cha mende ama wagido. Ooh, yeah. Kufa dereva makanga, leo ni kifo cha mende. Sema ooh, yeah. Leo tunavunja kitanda, udonjo kudunda na yeye.
Nayo, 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 dunda, nayo, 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 mimi, nayo, nayo, nayo.
Leo ni kifo cha mende. Sema ooh, yeah. Leo tunavunja kitanda, udonjo kudunda na yeye.
Yo, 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 that was Iyane with Kifo cha Mende, literally.
Hata mi naitwa Yani.
Ni vifo za mende.
Mina okay, wacha nisi overthink.
Anyway, anybody tuning in at this time? Shout out to everybody tuning in. This is the 99 Sensations Transit Show live kwenye Radio 254 with your host Churchill hapa hivi na nani.
With Yano himself.
It's Deno here.
And it's been an amazing day. Siku hatari sana, tumekuwa na sessions zingine moto sana kwa wenye hawajasikia. So anyway, our first topic of the day was, if you were in a coma, who will you trust to manage your affairs ukiwa uko mtuno?
Right.
Number 2 is mtuno.
Mtuno. Mtune.
Hiyo ni sheng ya tuo.
Yani from one minute umeswitch from Churchill to Epukulu.
Ama ume upgrade. Tuseme kama ume
To Epukulu. Yani umesema mtuno na umetulia tu.
Mtuno, na nimetulia. Hiyo ni sheng ya tuo something.
Yeah.
Anyway, the second topic tumeongelelea ni kuhusu relationships na would you move in To your girl's place? Hiyo ndo swali. Na kama unanisikia na unataka kuchangia kwa show, unaweza call number 0797 207 686.
Manze. No. Wa?
You can give us a call, give us your views on the matter. Will you move in to your girl's place? Unaona shida ikiwa uta move in, ama will you look for a place nyote mkiwa freshers mu move in pale?
Heri nirudi kwa mamangu.
Give us your comment there. Just about now tulikuwa the first topic ilikuwanga about okay, it really deals with mental awareness, right?
Ah, true, true, true. Yeah. Yeah, true, true, yeah.
But now we are focusing on coma, the coma state.
Coma, yeah. Kwa coma.
And I've been researching here, nikaona coma inaweza enda for more than 4 weeks, of which ukibahatikia sana unaweza enda 4 weeks.
Sasa hiyo time unaota, like unaona nini?
Sa hiyo
Sidhani kama kuna any body function inafanyika.
no, actually I was researching nikacheki what happens if someone is or goes into a coma.
Yeah.
First of all, utakuwa ukisikia what is going around, but you'll not be able to react.
True.
Yeah, you'll be hearing like huu ni Churchill anaongea, but you cannot react. Unaweza sikia huu ni Ian anaongea, but you cannot react.
Nasema huyu ni JD kati ya manzi yangu akiwa hapa tuna niko hapa. Lakini huwezi amka.
Manze, nasikia vile mnanisengenya hapo ati vile nimeenda kulala.
Ka wake up. Yeah.
I've been sleeping for hours and days, but I can listen, but I cannot talk. So coma is like that. And also the person's eye will be closed and they will appear to be unresponsive to the environment.
True, true, yeah.
That's the other thing. Actually, hautakuwa na uwezo wa kufungua macho. You'll not be able to see anything. Maybe the last days of your coma, you'll now start to open the eyes, right? You'll be able to move your fingers.
You know, come back to life.
Yes. You'll be able to rejuvenate, right? They won't normally.
Na nasikianga hizi stories, sijui msee alikuwa kwa coma, anasema ati alienda mbinguni, akaona sijui mansion ya Mose, akaona gari ya Abraham.
Ati tulikutana na
Shida hizo story, there's no way to verify them.
manze, there are no ways aki.
Hiyo nakwambia hiyo taxi ninakuanga hapo hatari.
Jo, ati nilikutana na Kibaki
Inafaa wateme.
Sijui niliona na nani, sijui ati mmegotewa na Mboya.
anasema
Anaweza amka hata waambie nani atakuwa president 2027.
by the way, mwambiwe mtayarishe, kuna huyu the next person anaishia.
True, true, yeah.
Mwambiwe somebody like mention the name, nikujiwe hapa.
Uh-huh.
Like hizo stories na wanga za jaba.
Though zinakuanga mi sijui kaa ni za ukweli au nini.
I don't know how true are they actually.
Wenye tu tumesema there's no way to verify them.
There's no to verify, so hawezi jua kaa ni ukweli ama ni uongo.
Yeah.
We just have to
Yeah.
But
go by their word.
But
like, do you guys believe in like prophets au wasi wenye wao predict the future? Juu naonanga hizi matweets ziko kwa Twitter, sijui nani alisema nini years back na ina happen.
yes, me for me I do. For me I do predict, I do nini them.
Hata
Huwa nazifuatilia na huwa na accept zinaweza happen. It's something that even you can see.
Yeah, true.
Maybe Mungu akikuwezesha ukae for that period yenye amesema maybe in 2 weeks time kutakuwa hivi na hivi.
Yeah.
Definitely something gonna happen.
Uh-huh.
Because there's also something, someone, a prophet said that next year March, come next year March, there will be the State House flag will be half raised.
Yeah. Yeah. Next year March.
Yes.
Siku yetu mwenye tunataka.
Yo, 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 yo.
Siku yetu mwenye tunataka.
All right. I think you can open the number again because maybe watu wachangie the topics.
Si ndio? Yeah. So anyway, kama unataka kuchangia kwa topic yetu ya leo, it's 0797207686. Kama ya kubamba pia M-Pesa ni hiyo. So muhimu muhimu, si ndio?
muhimu, muhimu, muhimu.
So anyway, ama Ian, like what's your take on that story ya
Yeah.
Prophets.
prophets?
We have to distinguish between religion, spiritualism. Na story ya prophets, in both there are two prophets.
Yeah.
Right.
Sindio?
Right.
True prophets na false prophet.
Na false prophets.
Yeah.
Kuna mwenye kuna prophet tunakuwa naye huku Kenya anasemanga kutanyesha, kusiponyesha anasema ati Mungu alisema ametusamee. What is that? Anaenda India, akifika kunanyesha anasema Mungu alikuwa amemuonyesha.
Mungu alikuwa amemuonyesha.
Again, there's no way to verify them. I do believe in prophets. I do believe in msee akikwambia this and this
This will happen.
Gonna happen.
Might happen.
might.
Yeah.
Like hayuko sure, but
But also you have to be very careful ukifollow hizi prophets at easy.
Yeah.
Hawa prophets na their messages, don't be too much into it until now you turn stupid.
Because it will be like Shakahola, the
Brainwash.
Yeah, itakuwa yeah, like Shakahola vibes.
brainwashing. Because ukizoea mtu akikwambia
Nyota ya mapenzi imeisha.
nyota, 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 it's good. Maybe yeye ndo ako na nyota tu.
Yeah, true, true, true.
But can you also be that person mwenye you watch from a distance, one leg in, one leg out?
Mm-hmm. Mm. Yeah. Uh-huh.
Unaona, usikuwe tu
Mm-hmm.
You just, yeah.
prophet wa Mungu alisema, prophet alisema, pastor alisema, prophet
Mm.
True.
alisema.
Mm.
They do happen. Me I know prophetic messages, they come true and some don't, but just follow keenly na ukuwe msee wa hii inaweza fanya hii, hata kawe ni prophet, ina uongo, haiwezi,
Yeah. Uh-huh. Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, true.
Itakuwa ngumu. True.
itakuwa ngumu sana.
Yeah. Uh-huh.
Yeah.
So anyway, like unapatanga hii society tunaishingi, especially our mothers ndo wanakuanga prone to these attacks by yeah.
I had someone say churches to control the women, prisons to control the men, and schools to control the children.
Mm-hmm. Mm-hmm. Men.
Yo.
Hatari, hatari.
Ah, nice.
And when you come to think of it, how many women prisons do you know?
Huh? It's true.
Women prisons are many.
Mi ile najua ni ile na mimi ile
There are many.
But okay, when I come
najua.
Zenye,
and ask you, just ile off nini?
Like off radar.
I think
Unaona you are thinking. But
Yeah.
yeah.
ukiniambia nikutajie prisons za men, nitaanza na Kamiti, Shimo la Tewa.
Kamiti,
Wow.
You see, like prisons mingi,
industrial area.
Yeah.
they are men dominated.
Mm.
Like mwanaume akikosea, the first thing ni prison.
Mm. Mm.
Okay, not that ladies pia wapelekwi
Mm.
Right.
prison, but you find even kwa maybe sheria, most cases are domestic violence ni men against women.
But wao wako na some leeway, yeah. Mm. True. Mm.
So hawa men wakifind you are guilty, ni jela.
Mm.
Most people wenye they are willing to risk life na kuwizi nini, men, jela.
Mm. True, true. Mm-hmm.
So prisons control the men, churches control the women, na schools control the children.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Now you find in any home enye the woman ama the mother is deep into church.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm. Kuna shida.
Okay, acha niseme into church, acha na tusiende deep.
Mm.
Let's not get there.
Like ako staunch in that religion.
Mwenye she's a very founded either Christian or Muslim,
Yeah. Mm.
Right.
very likelihood watu hiyo watamfuata, na at some point even the man may be inclined to nini.
Mm.
Ndio maana unapatanga ukipata mwanaume mwenye ako like deep into religion and amesimamia either Christianity ama Muslim, like huyo mwanaume anakanga very unique, anakanga very different.
Mm. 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 By the way, anakanga very, very peaceful, very composed.
Like someone
Yeah, unaona?
Yeah.
So na pia ukipata homes zenye the mother does not believe into church, huwezi ambia watu waende kanisa kudu what?
Mm. Yeah. Yeah, true.
Wanaenda kudu what?
Like wanajuanga ni biz.
Unaona? Ni busy.
Yeah.
Na ndio maana it is very easier wife kama kuchapia, pastor alisema kuna harambee.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Pastor alisema, usiguze hiyo, usiguze hiyo, hiyo ni ya pastor.
Sijui tutoe pesa. Usiguze hiyo. Hiyo ni ya pastor.
Pastor anakuja kwenyu mnaweza hadi chinjiwa makuku, unaona?
Yeah. Mm.
Cause religion and maneno ya churches and maneno ya kanisa and whatever, they are mostly targeting the women.
Yeah. Mm. The women, not the guys.
Na prisons to control the men and
Mm.
The man.
schools to control the children.
Mm-hmm. But it's true.
Think about it from that angle. That's what me I know.
It's true. Mm.
Hiyo research ulifanyia wapi? You guy, you got a lot of knowledge.
Ni kweli, ni kweli. Na
Kijana mdogo, kijana mdogo.
Huh?
ni kweli because unaonanga hata the kind of language huwa tunafunzwa tukiwa high school, tukiwa vijana and all. The moment mmefanya kitu serious shule, pengine mmestrike ama and all, the first thing mnaonanga ni magari za mapolice
Makarao washakuja.
Kweli, kweli.
wanakam. But shule za madem wanaitwa wazazi. Surely, kwani hao si watu? I mean, it's so fair. It's so fair.
I think it's our masculinity that
I think
Mm.
sells us men like we are watu very dangerous in the community, you know?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So that's why utakuta even zile behaviors tunafanyanga pengine shule ikigoma, there's the burning of even the institution, the itango aje administration.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini mademu utakuta tu wanapiga nduru akiinua maskirt, you know?
Yeah. Uchi anaambiwa we.
We ni tuondoke ama tufungue skirt bana.
We. Takufanya majambo.
na unajua ni nini?
Eh?
It's because, for example, in a scenario ya school strike, men wanatumia nguvu.
Yeah. Mm. It's about the
Bro,
That's the other thing.
physical.
rusha mawe, tuvunje,
Yes,
Mm.
kesi baadaye.
kuchukulia sheria kwa
Yeah.
Unaona?
mkono.
Mm.
Ukianza kuvurugana na mwanaume hapa, the first instinct ni akupige.
Akupige,
Yeah.
Lakini mdem ni akurushie mdomo. Oh, niue, niue, niue.
Haki yetu. Kill me now.
And I think kitu ingine umesema, we discussed it earlier, men think logically.
Yeah, true, yeah.
So kwa church, in a church setting, and maybe hizi makanisa za pastor alisema, pastor alisema, it's very hard mwanaume afuate cause
Yeah. Pastor alisema mnu.
Kweli.
Ati uko hapo tu kwa kitu umekaa unasikia ati pastor akisema, "Hey, na mnafaa kununulia gari."
ayatona huyo anakudanganya.
Nani?
Wanaume will literally react.
There's a pastor I heard anaambia washirika wambaie TX kwa sababu
Ya nini?
Where?
akienda meeting za mapasta wengine anachekelewa juu hana gari.
Anatembea. Hai, ni atafute punda kaa Yesu, by the way. Mi some things. Atafute punda kaa Yesu. I mean, kwani Mungu wako na choice ya kutafuta cart ama chariot?
By the way, chariot zilikuwa kwa wingi.
By the way. Si ndio, but alipanda punda.
That's true. Men,
Yeah, by the way, that's a good lesson to our pastors nowadays. You should be humble like Jesus.
Mi husema even Jesus was a carpenter. Tafuta kazi.
Whoa.
what do you mean uko kanisa Sunday to Sunday?
Ati full time.
Sunday to Sunday.
Ati sadaka ndio inalipa fee ya watu hii. How?
That can't happen.
What?
Even Jesus was a what?
Yeah.
Even Jesus was a carpenter.
No, he wasn't literally a carpenter. He could assist his father doing something in carpentry.
But he was trained. True. Which means kama walikuwa kwa mkutano mahali na disciples, alafu pengine Matthew alikuwa mnono, akakalia kiti ikafanya ka Yesu alipeana opinion venye itatengenezwa.
Yeah.
Exactly.
True, true, true.
Si ndio? Alisema shikanisha ile mbao na ile kitu.
Yeah. Even before they were called to be disciples, they were doing
They were
Yeah, they were doing something.
something,
literally working.
They were literally working.
right?
So how do you come and say I should buy you a car just because you're in church? Si hata mimi nivae hiyo apron.
Food for thought. Our pastors out there, sijui kama.
Mimi, I think I'm a Christian. I believe in the word, but sometimes I do not believe in the one bringing the word.
Exactly.
Actually, they say, let me not be seen, but the presence of God be seen. But some of them,
But it's very hard. Unajua it's very hard.
But
it's some of them, yeah, it's very hard.
Unajua kwa nini? It's very hard.
Yeah.
it's very hard because you see in a scenario like that, what do you mean nikubaie gari? Ati uache kuchekelewa?
It's very hard kwa sababu swali ni ukiona kikombe chafu na iko na maji safi, will you trust that water?
Wa
No.
kikombe chafu niko na maji safi.
Kikombe chafu na maji safi, will you trust that water? So how am I not sure ati I should trust the message and not the messenger?
Not really.
You should be one package.
True.
Right.
Kitu iko ni
Si ati ni Sprite na ndani ni Fanta, sasa aje?
mtoto wa pasta akiwa mgonjwa tunachanga, wetu akiwa mgonjwa
Tunachanga.
Wow.
anaombewa.
Yeah.
Let's go back to the coma topic.
Anyway. Hey, that's very sensitive.
Okay, that's very sensitive.
That's very sensitive. Anyway, shout out to Diggs, by the way. Diggs BTW. Okay, nimesoma by the way, Jody BTW.
Yeah.
Diggs BTW7, David Kruda, kuna Michelle sijui, that second name is a bit hard. Kuna Abon Sami, thank you for tuning in.
Whoa.
Hatari, hatari, hatari. So anyways, topic yetu ilikuanga very simple.
Yeah.
Is, would you allow your masculinity to be diminished by moving in with your shori? Na tukasema itakuwa diminished. Na tuka agree to disagree that you can, but usikae sana. Usikae sana. Sasa mi swali yangu.
Kama msichana akikubaia boxer ya 100 ama socks ya 30 bob,
Hata anatangaza, ana post.
atasema ni mimi navalisha huyu mwanaume. Now imagine
Unamvalisha nini?
You know,
Anamvalisha synthetic.
paying rent.
unajua italingaa umeokota, okay, you know, okay, wacha nikupatie scenario. Hauwezi sema umenunua nguo boutique na the same nguo bado inauzwa mutumba. These are two different clothes.
True.
Yeah.
Kuna the new one and the used one, but they look alike.
Yes.
True. So it depends also where you are going to fetch your lover or your person you're dating. Not all girls are usually behaving the same.
Yeah. Like that, yeah.
Same to us boys or men or even adults, you name them. Your behavior is in my behavior.
True, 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 true.
Right? So the moment you say that kununulia naenda kutangaza, there is this another girl, she doesn't speak at all.
And that's the thing. Mimi kitu najua, mapenzi hainanga marking scheme.
I like hainanga formula.
Hainanga.
Hainanga, na si mapenzi, life hainanga formula.
Hainanga formula.
Unaona? Unaweza move in na mdem, Maisha ikuwe fiti na hiyo ikuwe love story yenu.
Na maisha ikuwe fiti. Na muelewane. Na ikuwe love story yenu.
Kweli.
Unaweza move in na mdem, kesho utafute hapo na panga. Unaweza move in na mdem, life yake ikuwe better kuliko yako, ama yako ikuwe better, akusaidie, akuinue.
Ikuwe story.
Na pia who said kumove in na mdem has to be when you are down?
Exactly.
Maybe ni time yenye tu nyi wote mko sawa, si
Yeah.
And that's why I said you
ndio?
Yeah.
are going there as an intention of getting closer to them, to her, you know.
Ai, sasa jamani.
True, true. Getting a closer affection.
Hey, jamani. Hey.
Wachana na hiyo close unafikiria.
Ukiingia bafu uone vitu zimehangiwa. Eh? Uone bafu iko na curtain tofauti tofauti.
Black and white.
Jamani, black and white, zingine ni multicolored. Eh? Ala. How will you feel?
Ah, mazee.
Kidogo hata unapatiwa gloves uingie ukioga. Unaingia kaa goalkeeper na ni bafu jamani. Mimi nasemaga kama utaenda change everything, hata afadhali ufanye intentional.
Wow.
Toa hiyo TV hapo and mount and weka hii kona.
Right.
Kiti iko pale weka hapa. Kama ni carpet rarua, nunua ingine.
I'm still stuck in the bafu.
Like
Hey, uko stuck wapi?
Kwa bafu.
Unapata ma wallpaper tu. Ma wallpaper na matawi matawi tu everywhere. It's like in the Garden of Eden.
Wow, my goodness.
It's like a new place.
Yeah.
Sasa sabuni ni hizi scented.
You see that ka building pale CBD inakuwa imepakwa rangi different.
Exactly. Unavaa vest but unanuka baby girl. I mean something. So mi sema masculinity is defined by you as a guy.
Mm-hmm.
Na hakuna vile my sense of masculinity itakuwa the same na yako. And like I just want to tell all the ladies by the way wenye wananisikia that at the end of the day, the kind of man you choose to be with in the long-term process really speaks a lot about your level of femininity.
Right. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona? If you choose a man whose first instinct is to seek help in a feminine energy, mwambie tu ako na umama mapema mapema.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona? There is no way that mimi ati niko tao, sina fare, sina sombili ya kunifikisha pale nafaa kwenda home, alafu kitu ya kwanza nafikiria ni savings za bibi yangu.
All right.
Mi nitapanda lori ya mawe, nitadandia.
Tuone vile utafika home.
Nitafika home. Juu najua watu hawalalangi town, ama watu hulala town.
Hapana.
Exactly. So you have, you know,
You have to
Okay.
you find to go home.
find a way. You have to source.
Kuna watu wanalala, kuna watu wanalaliana.
Lakini kuna dem anadandia gari bana.
Kuna watu wanalala, wanalaliana, wanalaliwa.
I mean, it's all about choice.
It's all about choice.
It's all about choice.
And
The way you choose your how to stay in this life depends on
Yeah.
what you shall get. You know, choices have consequences.
Yeah. Have consequences.
Yes.
But you see, the idea we all have about a perfect relationship, by the way, it's a similar picture.
True.
Wewe nikiweza kuuliza like relationship poa inakaaje, na niulize iye na nijiulize, tukiweka hizo picha hapa ziko na some similarities.
You can't tell. You can't tell. Right.
Sijui dem ako submissive, sijui mko sawa, you solve your issues together. But the methods zenye tunafika pale, I think zinafaa kuwa defined with you as a person.
Mm-hmm.
We can't use like Thika Road si wote kufika town.
True.
Unaona, kuna ule atapitia Jogoo Road, mwingine apitia sijui whatever and all.
Yeah. Jogoo Road. Kiambu. Kiambu Road.
Yeah, but the outcome is the same.
Right.
And I'd love to hear what you guys think about your topic.
Anyways, there's someone here. She's called MLO. She's saying that it is my opinion that only a loser moves in a woman's place. It should always be a woman moving in with a man.
Yeah. Mm-hmm.
You know,
True, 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 true. Very, I support her.
Or have the times left me behind? Anauliza swali.
Mm-hmm.
Or have the times left me behind? Like syllabus ina move haraka sana.
Yeah.
Mimi what I can say, we have to stop this mentality ya ati oh, we are in different times.
Mm. Mm.
No, z.
Times ziko tu zile zile.
From the beginning, your grandfather akienda kupeleka mahari, ni bibi alikuja kwake.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Exactly.
Okay.
Hakuna venye bibi anaenda kuchukua bwana amlete kwa, not unless ni Muhindi.
Okay.
Na sisi ni Wakenya.
Eh.
Wahindi ndio wanalipiwa mahari.
Exactly. Na ndio maana kwa movie zote ikifika part ya kudance, nani anaanzanga kudance?
Okay. Okay. Mm. Mwanaume, mwanamke.
Exactly. Mwanaume ndo anaanzanga ndo unaona, si ndio?
Kwa Wahindi, kwa Wahindi.
Kwa Wahindi.
Unaona?
You guys are jokers.
Isn't it the man? Eh?
So tuache kujifanya ati oh,
So is Is Emily Silo or something of the sort, is she right to say so?
She's very right.
Like if you like a man,
She's a she.
Eh.
yes, she's a she. Like this man moves to someone's to the lady's house, you are a loser.
Me, if you are going to move, make sure you disorganize that place in a way she will not feel it's her place anymore.
Ah.
Weka socks chafu chini ya meza intentionally.
Uh-huh.
Ndio ipate scent yako.
Chukua sufuria ugali, pikia mboga.
Exactly. Bas. Then those two subliminal messages.
Chukua ile siva, ile kichungi ya kuchungia chai, uchunge nayo maji nini?
Bas.
Dirty water.
Akianika wallpaper kwa bafu, anua anika kwa line. Kama anaogopa zionekane, hiyo ni shida yake.
No sana.
Yeah.
Anyways, guys,
But sasa and it's very complicated.
that's a big topic to discuss on.
It's very complicated.
Mi najua mkianza topic za mapenzi tunaweza maliza miaka 5 tukiongeanga tu daily. Tukuje tu hapa turecord daily.
Daily, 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 daily.
Hatutaimaliza.
But sasa tena swali lingine mi ulizanga. Juu ni kama mi sina hiyo syllabus ama ni nini. Hawa vijana age yetu wadogo but wanaendesha maaudi, mabenz. Ni nini ina happen?
Booty coins. Booty coins. Next question. Booty coins.
Like literally.
What? Buki what? Buki what?
Booty coins.
Hey, hey.
Zinaitwa booty coins.
What? Are you for real?
Ai, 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 ai.
Okay, mimi we know kama tumeona ni maselebo ngapi umeona later on watu wana flex hapa wako na maudi na nini, later on ma videos ina leak za booty coins wakiwa wana mine.
Like for real, for real? Do they do that?
Hakuna kitu kaa hiyo.
It's a P Diddy manenos.
Okay, but we have genuine people who are born in rich families. In the sense that mi nimechop kole 3 years with a guy mwenye alikuja kutembea mtaa Kayole, akalipa kutoka tao 40 bob hadi Kayole, karibu andike kitabu.
Yeah.
Juu hajazoea place yenye gari nalipa hivyo.
Hajazoea
Sasa wacha kurudi alipe 20 bob, unaona? So ni msee mwenye amezaliwa in that wealth.
life, yeah, true.
But again, these people, they will never show it online. Never.
Yeah, because it's their lifestyle.
It's their lifestyle, it's genuine money, Wamezoea.
You know? It's genuine money.
But for the people wenye wanapata do in some certain ways, and they want to prove a point,
Yes. They like always have something to say.
they always have something to say. Mtu either ako na loan, either ndo hiyo booty coins, ama amewekwa na anti ya mtu mahali.
Kwanza.
So it's always that watu wenye wako na wealth that is questionable ndio wase wenye wako huku na wana show off.
Yeah.
But mse mwenye, bro, mtu amezaliwa, kwani ni wase wangapi wako na ma Mercedes na ma Range Rover na hawajulikani?
True.
Right.
Ingia Lavington, ingia Kileleshwa, maboys wanaendesha na au mtu hata labda yuko hata online, hayuko hata na hiyo presence ya online ati ashinde akionyesha, cause yeye ashazoea.
Hata huwezi tell. Yeah.
Ni kama venye ukiwa pale ghetto, ushazoea ukiamka unaendea mandazi mbili pale, so haoni ikiwa big deal.
Me,
Na KDF.
I think everyone should also mind their own businesses, because why mind to put your nose or to poke the nose in my business, you know?
True.
Kama juzi tumeona Tizian amenunua Audi. The I don't know it's the latest model or gani.
Saita naona anaendesha nduthi.
Then people all of a sudden people just comes with comments out of nowhere. They just come out of the blues. You find that mtu ameangusha comment, poa. Shida sasa. What's now going on?
It's so negative.
I mean also people, kuna vile pia watu wanatafutanga the way to live, the way to earn, the way to kutunza maisha yao with different ways.
Yeah.
TikTok actually, I know it's pain a lot.
Yeah.
TikTok is ever pain for those people actually who are now renowned in that platform.
Yeah. Uh-huh.
You know, kama hii lion, I was looking the other day just at doing research, nakuta lion, just to send a lion, it's over 25,000.
Yeah.
True.
25,000 cash. Ta.
Yeah.
Unanunua lion.
Like tap, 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 tap.
Yes. Hiyo lion, ukiona lion imetokea hivi, hiyo ni mtu ameweka 25,000.
Unanunua 25,000 lakini yeye anaipata ikiwa 35.
Yes. Yes. So people earn ki lion pale.
So ukiona
Wewe jua kuna 25K 60,000.
Ama universe. Universe is 60,000.
ate?
Mtu amesema confirm Send 60,000 to blah blah blah.
Na sasa ndio mtu akutumie hiyo pesa yote, ni nini unafanya online?
Si anakupenda, si ni fan wako.
Si anapenda what you doing.
Oh, ni
Maybe
Yeah, ni fan wako.
fan.
anapenda venye una dance. Maybe anapenda vitu zingine.
Yes, ni kama we sasa, ni kama sasa 99 Sensation tumependa this nini a lot. We want to surprise you, we want to make you feel like you're part of us. And you want to feel, we want you to feel like you have people who listen to you, who love what you're doing.
Yeah. Yeah.
What can we do to that, to supplement that?
And you know, most people who send those big big gifts ni wase wataki kujulikana.
Right.
Kwa nini?
'Cause it's very easier.
Hatakangi. Yes.
It's very easier nikuje nikutumie 60K. But utaishi ukisema ama so and so, so and so, unaona?
So and so. Yes.
But nikikutumia hivyo nano utajua there's this fan na anapenda kazi yangu, unaona?
Yes. In kabisa.
And it kuna venye na feel iko na kautamu fulani ukiona ni hiyo gift umetumiwa.
Yeah.
Manze, there is.
Na ndio
Hey.
There is.
maana inaitwa gift.
Yes.
Hey, Lion.
Yeah. Ndio maana unashinda unakuta every time wanasema tap tap the screen, send gift, send gift, hata kama ni rose, hata kama ni rose, even that rose.
Tap, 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 tap. Ni how much rose?
You know, buying 5 roses is just 5 bob.
I think.
Yeah.
So mtu akifinya kama mara 100 hiyo ni so.
Hiyo sasa ukinunua 5 roses for 5 bob.
Yaani mtu anaenda M-Pesa yake ana load pesa kwa TikTok ndio
Yeah, there's a way you
Yes.
aku nini?
load here.
There's a way you load it.
Eish.
Then now you send it as coins. Those coins, when you go and withdraw them, there's a time, there's a transaction cost. Ama kuna vile pia wanazi change to currency.
Yeah.
Yes.
Okay.
And it's a lot of money.
Uh-huh.
Even before we go further, kuna Alice from Syokimau anasema hivi. I think it's not wrong to live in anyone's house.
Uh-huh.
Why? My boyfriend lived in mine for 27 years, then bought his own.
No, goja, goja.
Listen, no.
Listen, listen your part. Uh-huh.
Ngoja, acha malize.
Uh-huh.
Let me finish what she has said.
Mm-hmm.
Eh? He said living in my house was my house, my rules.
Mm-hmm.
He invited me to live in his house, but it wouldn't be his house, his rules.
It will be our home.
Yes, I thought he felt at home in my house.
Yeah.
He felt home in my house.
Mm-hmm. In quotes, ama.
No, everything there is in quotes because it's something that she has said.
Yeah. Mm.
Yes, right? Then, and she's continues to say, I considered moving into his house, but it would be his house, his rules.
Mm.
He had acres, so I asked, can I build a building to store my stuff?
Mm-hmm.
And he said no. I said no.
Hawa mademu wanapatwa wapi?
Eh, bana.
Hawa mademu wanapatwa wapi?
Then kidogo akasema, I moved to another house and spent time at his house.
Ati build a building. Yeah. Yeah.
His entire last year of life, I stayed with him, but it was his house, his rules.
Mm. Yeah.
He tried to make me welcome, to welcome me, like keeping some things that had been my parents, like mom's, amesema like mom's ceramic dog and dad's finishing trophy, but it would never be my house.
Hmm. Mm. Mm. So the guy stayed with
Ngoja, ngoja. Is the guy 27 years ama alikaa na yeye
No, the guy stayed in the girlfriend's house for 27
Goja, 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 goja.
20
years.
27 years.
Bro, unajua mtoto alizaliwa 1997 ndio ako
Yes. Wow.
27.
27 sahi.
Goja.
Jesus Christ.
Wacha nielewe.
27 years is a long time.
Wacha nielewe.
Then bought his own.
Sikatai kununua utanunua. After 27 years wewe utakuwa wapi?
What?
You'll have all the money in the world.
Mnatoa watu wapi?
Kwani alikuwa na save bob kila siku?
Kwani alikuwa anaweka thao, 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 thao kila siku.
Damn.
But that's intense.
Okay, but okay, I think that's a madam who is very well
That is
We
advanced.
very
Alice, Alice kama unatusikiza hebu piga simu tuambie rada ni gani?
tumekupigia makofi. If you can keep a man for that long.
What?
I think Alice is I can say older than us. Because ndio date mtu 27 years.
Mm.
Walai.
Na unajua probably huyo boy alimove in wakiwa maybe 24, 25 plus
24, 25.
Eka 20, 51.
27, hiyo ni 52, 50 something.
Jesus Christ.
Eish.
Akanunua kwake 51, 52.
Wait, was this man paranoid about leaving the mother's or the father's residence to go and start his own life? Was he paranoid maybe?
Okay.
Because there are these men who are paranoid.
Uh-huh.
True.
Yeah.
They fear living.
Yeah, they fear living alone.
Yes, they fear the fear of unknown.
Mm.
But me na feel like the bigger picture hapo.
Hey, mi bado niko kwa 27 years. 27 years, mi mwenyewe sijafika 27 years na naona nimekaa sana huku.
Yani alimove in Moi akiwa.
Hebu ni read tena, labda nimekuwa nikiread the wrong thing.
Na hatuyuko sure kama 27 years imefika leo.
Ama labda ilifika 2010
Labda ilifika 2010, 208.
Yes.
ndio anunue nyumba.
So ulisikia initially the boy
Hey, Alice, if you can hear us, please call.
Hey, please call
moved.
Alice, call.
The boy,
0797207686.
please repeat the number.
0797207686. We'd love to hear that story.
That's the number. And she started by saying, I think it's not wrong to live in anyone else's house.
But for what purpose? For what situation?
Hey, Alice.
Unaona?
Inaweza kuwa I've lost my job.
Cause for 27 years you're still searching.
No, I'm giving a different scenario.
All right.
I've lost my job.
Mm-hmm.
Let me come and move in with you as I look for another one.
Yes.
Nikipata mshahara ya kwanza ikiingia, I move out.
I move out.
That is acceptable. Lakini 27 years.
Na unajua tena something nime pick up from there ni like huyo boy akiwa kwake ilikuwa her house, her rules.
Wow. All right. Uh-huh.
But the moment boy alipata keja, or rather vile alibuy nyumba, ilikuwa our home. Si ndio? Sivyo ndo anamaanisha?
Yes.
But then
Anamaanisha huyu boy alimove kwa nyumba udem.
ikakuwa her house, her rules.
Her house, her rules.
So for 27 years huyu boy amekuwa under rule.
For 27 years. That's it. That's it. That's it. And that's the question I asked, for how long should you stay?
Unajua ukaweza eka,
Ushaeka mbwa kwa cage for months,
unajua
Manze.
alafu itoe ipatane na dogi zingine unao vile inaogopanga.
Inarudi kuwa imekunja mkia.
wachana hata na umbwa. Useme tu leo uweke bob 1 shillings daily for 27 years.
Yeah.
Unajua ni pesa
Hii ni domo.
It's about, is it 270 billion?
27 years, that's a lot of money.
piga tu zinakuwa 356
I don't know.
It's a lot
I don't know.
ama 365
of cash.
It's a lot of cash.
times 27.
Hey, that's a lot of money.
There's another one here called Hannibal.
Cortez.
Bachelor in welding, ndivyo anajiita hapa.
Bachelor.
Anasema terrible idea. Ameanza hivyo.
Terrible.
Idea.
Mtu wangu.
Actually, it's terrible, not dangerous. It's terrible.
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 Mtunguyas. Anaelewa.
Then he continues and say, never move into a woman's house.
Yes.
Why? Women don't typically share their resources with men.
Yeah, they do not.
So don't think somebody, don't think someday it will be both of yours houses.
Now that's why that lady amesema her house, her rules.
Her rules.
But venye boy alipata kwake ikakuwa our home.
That shows you how they
Si
Yeah.
are.
wanasemanga ati changu ni chetu, chako ni chako.
Why? Yeah.
That shows how they are typically, their resources is their resources.
Yeah. Like, why do ladies have double standards? Ikifika mambo.
What?
Unajua sasa, like ukiniambia I treat you equally, alafu nikwambia let's split the house into two.
But I think the reason is, ever since from time immemorial, it's always been portrayed and it's always been men are the providers.
Unaanza tena kuleta shida. Yeah.
So lady ana feel nani anapiga.
Is someone?
Yeah, ni msee anapiga. Let's see, let's see.
All right.
Okay, let's hear from her.
Yo.
Hapana, si Alice.
Oh, okay.
All right.
I was saying it's always been, hata ukiangalia kitambo from our grandfathers, they used to go to work, women wanabaki, si ndio?
Mm-hmm. Right.
If the woman analima shamba, whatever she gets ni yake.
Yeah.
Like akiuza ni yake.
Yeah, ni yake.
Mm-hmm.
But whatever huyu man anaenda analeta ndio inakuliwa.
Mm-hmm.
True.
So I think the reason ladies wanakuanga hivyo ni they've always felt men are supposed to be providers. Now this thing comes ya sahii, ladies have double standards in the sense that wanataka kujiportray independent,
Yeah.
Right.
na at the same time ukidate na yeye anataka like you provide, unaona?
Yeah. Ukuwe unajua mi sijaipata, honestly sijaipatana na msichana amewahi admit that I was the broke one in the relationship.
She cannot.
They always say
Definitely she can't.
Hiyo ni kaa kungoja jua isimame.
I like they always say ati I used to date a broke guy.
Ay, bana. Bana.
Hakuna siku ataisema I was the broke one.
Manze.
True.
And I don't know how, okay, I'm sorry if you're a lady and you're listening to me, but I don't know how heartless you ladies are, because sometimes, hata kama tumekosana, mbona hata usione ule uzuri nishaikufanyia?
Exactly.
True.
You keep on saying, nilikuwa nakulisha na pesa zangu, Rent hata utafuti ni mimi niko nalipa.
Exactly, yeah. Unajua there's a saying, okay, like there's a saying you sema ati a guy will feed you for a whole lifetime and nobody will know.
Man, bro, man up. Yeah.
But a lady will feed you for 3 months and the whole village will know.
Hey, 3 months ni mingi, 3 weeks.
Let's go for a short break and come back with more of the comments.
3 weeks. Anyway, song next ni gani?
Wow.
Wacha niwatafutie ingine hatari sana by Nadia Mukami na Bruce Melodie inaitwa Kipepeo.
Hello.
Yes, hi, how are you?
I'm great.
Okay. Karibu sana.
Asante. So I'm buying for my boyfriend, and this is for my mom-in-law.
Okay.
I just want to surprise my boyfriend.
That's nice. Nice, that's nice.
Alex is on the beat.
Bruce Melodie.
Ndo nimefika nyumbani, kila mtu anatabasamu. Kuna furushi la sahani na vyakula vingi vitamu. Mamake kanambia eti mwanae anaoa, dadake kasisitiza na si wewe Nadi anaoa. Tulivyopendana hatukuwahi zozana, mapenzi kwa sana na leo naoana. Nilimwekea ahadi nitamzalia wana, wa kwanza Kai, wa pili Zuena, wa tatu Maria. Nilishamwekea ahadi nitamzalia wana, wa kwanza Kai, wa pili Zuena, wa tatu Maria. Kipepeo pepea, mwambie asiowe mwingine. Kipepeo pepea, mwambie mi ndo nampenda. Kipepeo pepea, mwambie asiowe mwingine. Kipepeo pepea, mwambie mi ndo nampenda. Kipepeo pepea, mwambie asiowe mwingine. Kipepeo pepea, mwambie nampenda. Kipepeo pepea, mwambie asiowe mwingine. Kipepeo pepea.
Kipepeo pepeo, subiri bado nakupenda, and I know na mimi unanipenda, na sikutarajia kukuvunja moyo, baby nisamehe, ila si unajua masaibu yangu ma hutowezana na kukosa kwangu ma inauma sana kukuacha we, ila sina budi baby, turuzuzanya ndabyemera, gusa sinajya imbere ngo ngusige inyuma. Baby, I just wanna kuryoherwa jye nubwo iminsi yaba iticuma. Ni kweli tulipendana, hatukuwahi zozana, mapenzi kwa sana, na leo nauona, ila yote mipango ya Mungu, na kuombea mema, kubali safari ya mapenzi imefika mwisho.
Kipepeo pepea, mwambie asiowe mwingine. Kipepeo pepea, mwambie mi ndo nampenda. Kipepeo pepea, mwambie asiowe mwingine. Kipepeo pepea, mwambie mi ndo nampenda. Kipepeo pepea, mwambie asiowe mwingine. Kipepeo pepea, mwambie nampenda. Kipepeo.
Na sio kuchoka, yani nakuonaje sijui nakuona
Mm. Ah. Chinga que me esconde mi oscuro. Yeah. Oh.
Chibe.
Ah, Mungu alonipa ukilema, wezi ninyima mwendo.
Au ndo
Na sikupanga imenibidi kulivua pendo, maana mwanzo nilidhani utabadilika. Of course hakuna aliyekamilika. Masaa masiku miaka imekatika, nachukia kujiona nikilalamika. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Mateso vitimbi kurupushani, kama unajona kichwa shingo nani. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Mateso vitimbi kurupushani, kama unajona kichwa shingo nani. Mimi sipendi dharau,
Manyanyaso, masimango, manyanyaso, siwezi, siwezi.
dharau, dharau, siwezi, dharau,
Manyanyaso, masimango, manyanyaso, siwezi, siwezi.
dharau, dharau,
Ah, oh, ah, ah. Yeah. Mimi nilizulumu nafsi kujikirihisha nikiamini mimi mtu wa mtu, kumbe bora ningechukuchuku, ningefanya utukutu. Moyo ndo ulikupa nafasi, cha kusikitisha na chambulia maumivu tupu. Bora ningechukuchuku ama ningewapa wakifanye supu. Kwako nilikuwa nyundo sina, nikijua you are my destiny. Sina kumtunzia heshima, kama hata wewe nitashindwa kukuthamini. Ni kweli utakwenda mazima, japo itakuwa ngumu kuamini. Nitamisi michezo ya Mama Amina ya kucheza kwa kuburuza ulimi, yeah. Mapenzi ulionipa wewe, wala mimi sikutamani mwingine wewe wa kiapo. Mwenzangu umebadilika wewe, japo mimi nakupa kila utakacho, bora ugali dagaa kwenye amani.
Wagwan people, that was Harmonize featuring Ibra. Okay, like now Ibra is supposed to be a lady.
Yeah.
And tumefika tamati wa show yetu, and I just want to leave you with a brainstorming question.
Yes. All right.
Yenye najua, like you just have to think about it. We'll not discuss it, but just think about it. Will you allow your parent, your guardian, or whoever you call mom or dad to choose who you're going to marry? That is the question I'm going to leave you with. Quick points tukimaliza, tuanze na JD.
Quick points. My brother is doing, not my brother actually, let me not put my brother in this mix. Eh? There's a friend of mine doing civil engineer. Up to now, she is still tarmacking.
Yeah. Wow, that was
Na feel
You've told me a quick one, right?
yeah, that was dark.
All right, guys, that is just something to make you at least, you know.
So tunakupata wapi?
So, yes, definitely I am.
Are you on any socials? Uh-huh.
Follow Deno hapa, Instagram, I'm Journalist Dennis. Facebook, I'm Journalist Dennis, into brackets, JD Media.
Yeah.
YouTube, I'm JD Media Productions. And on Instagram, you can find me as Lenses of JD.
Lenses of JD.
Yeah, I do basically a lot of photography as compared to being in show, you know.
Yeah.
I do a lot of photography and videography. So you can find me on Lenses of JD on Instagram.
Yeah. Iano.
Yo, wagwan, a very quick one. Mapenzi ama hii maisha inanga marking scheme. Wewe float nayo venye naenda. Story yako ni tofauti na ya mwingine.
Yeah.
Unaweza fanya civil engineering upate kazi immediately ama utama miaka 7.
Ama endelee kutawa. Ukule lami.
So hakuna guide, hakuna guide ya hii life venye nafaa kwenda.
Yeah. True.
Sawa. You just do your thing. Na venye maisha yako inaenda, trajectory yako ni tofauti na yangu, ni tofauti na your mom, your sister. Everybody has their own trajectory.
Yeah.
Where live your life your own way. Make mistakes, make a lot of them and learn from them. Au sio?
Yeah.
Yo wagwan.
All right.
Yeah.
Everywhere kwa mitandao, MK Iano, MK Iano kila pahali. Yeah.
So anyway, quick one from me. Nasema shukran to everybody tuning in. This has been the 99 Sensations Transit Show with your host Churchill hapa hivi. Pale unaweza nipata before I give a quick one is 99 Sensations on all platforms. You can listen to my online radio. We are usually live on Monday, Wednesday and Friday on 99 Sensations FM. Ingia pale Chrome, just search 99 Sensations FM, utapata show. Anyway, a quick one from me ni, if your dreams do not scare you, then you're not dreaming hard enough.
Wow.
Anyway, ladies and gentlemen, that has been the 99 Sensations Transit Show. Ni follow kila mahali at 99 Sensations ama It's Churchill on Instagram. Ama vipi?
Oh, see you.
Adios, adios, adios.
We outside.
Sema ooh, yeah, yeah.
One time.
We waka waka. Cheza doba zetu nice, juu zetu zime nice.
Mwana.
Sema ooh, yeah, yeah. Kwa majina ni yani? Cheza doba zetu nice, juu zetu zime nice.
La la la, ako kapeng nika area na kakitaka mwichapa na kula kiapo ndai hapa aje Sit down pon it nikirusha mamistare viungo wene nguo mwili hatare wine and coach nishikishe male twende maeneo chuma ilale ndani.
Yani bad boy kijana wa ingo, napenda njugu na mukombero, Kingoma style napenda mastingo, kifo cha mende ama wagido. Ooh, yeah, yeah. Kufa dereva makanga, leo ni kifo cha mende. Sema ooh, yeah, yeah. Leo tunavunja kitanda, udonjo kudunda na yeye.
Nayo, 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 anguka nayo, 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 dunda nayo, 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 mimi nayo, nayo, nayo. Why?